CB Production ni huduma ya utume, yani aposto, kupitia KST TV chini ya kanisa la Sinai Missions International. Tumefunga safari na kufika katika kanisa la Rejoice Worship Center TAG lililopo Kimara Stop Over. Hapa tumewakuta watu wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana, watoto wa Yesu, wakiendelea kujifunza neno la Mungu, na mtumishi wa Mungu Amos amefundisha neno linalohusiana na sadaka ya Moria. Sikiliza yaliyojiri.
Mtazamaji wa KSTV, leo nimefika eneo la Kimara Stopover katika kanisa la Rejoice Worship Center na niko na mtumishi wa Mungu hapa.
Mimi jina langu naitwa Amos Jackson Kiyuka, ni mwinjilisti, niko hapa kanisa la TAG Rejoice Worship Center kwa mchungaji Tumaini Chanjarika, ndio mchungaji wetu kiongozi wa mahali hapa.
Hongera sana kuhusiana na sadaka hii ya Moria. Kwa kifupi sasa, nini maana ya Moria? Kuna mtazamaji anatazama angependa pia kufahamu na amevutiwa sana ulivyozungumza, angependa pia afanye hivyo naye. Pengine hebu mwambie maana ya Moria ni nini kwa ufupi.
Okay, hili jina la Moria tumelitoa ndani ya kitabu cha Mwanzo sura ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza ukienda mpaka 17. Pale Ibrahimu alipoambiwa akamtoe mwanae Isaka kwenye mlima wa Moria. Kwa nini tumeita Moria? Ni sadaka ya kujidhabihu. Kwa sababu kama mtu mshahara wako labda ni 500,000, utoe fungu la 10 50,000, ibakie shilingi 450,000, ukate 250,000 uitoe sadaka. Kama huna upendo wa kumpenda Mungu itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo na Ibrahimu alimtoa mwanaye kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Na hii sadaka tunaitoa kwa sababu tunampenda Mungu. Na pia mali zote tunazomiliki au chochote tulichonacho tumepewa na Bwana. Biblia inasema Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Na sisi Mungu ametuweka kuwa kama mawakili kwenye hizi mali alizotupatia. Kwa hiyo tunaonyesha uaminifu kwa Mungu kwa kile alichotupatia. Kwa hiyo kwa sababu kama kanisa la mahali pamoja tulikubaliana kufanya hivyo, kwa hiyo tumeita jina la Moria ili iwe na maana zaidi.
Amos Jackson Kiyuka na amefafanua vizuri kuhusiana na sadaka ya Moria.
Moria.
Popote ulipo basi, kama umeguswa na ungependa kumtolea Mungu sadaka ya Moria, basi unaweza na wewe ukafanyika baraka ukatoa kwa ajili ya Mungu. Hii ni kwa ajili ya Mungu. Hii aondoe hiyo dhana kwamba mchungaji sasa anajitafutia kipato kwa hivi anatumia maandiko ili apate pesa.
Hiyo dhana sio sahihi. Tunapotoa tunatoa kwa ajili ya Bwana, na ile pesa inafanya kazi za kanisa. Kwa hiyo kama ni kazi za kanisa, kanisa ni la Mungu. Kwa tunatoa kwa ajili ya Mungu, wala si kwa ajili ya wachungaji.
Asante sana. Tunatoa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya wachungaji. Kwa hiyo kama unadhana kwamba ninamtajirisha mchungaji, iondoe hiyo dhana, utakosa baraka za Mungu. Na watazamaji wanakutazama, wengine ni watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa ambalo mimi ninaabudu. Niko chini ya kanisa la Sinai Missions International, tawi la Sinai Pentecostal Center. Kuna Bishop Edward Amos Kalinga anakutazama hapo na amesikia hili fundisho unalofundisha. Unamwambia nini sasa? Mtumishi wa Mungu huyu ameweza kuniachilia niende kazini, hasa huduma hii ya Waapostolo, amenilea vizuri, nimefika hapa siku ya leo. Hebu toa neno kwake na kwa mchungaji.
Mungu ambariki mpako mafuta huyu Amos, na mimi naitwa Amos. Namkaribisha kwanza siku moja naye aje tutembelee hapa Rejoice Worship Center. Lakini pia Mungu ambariki kwa kukuruhusu uweze kufanya hii kazi ya utume. Maana kama angekuzuia usingeweza kufika. Na tunapaswa kuwatii watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana. Okay, askofu popote ulipo, askofu wangu Edward Amos Kalinga, mtumishi wa Mungu amekuambia karibu sana na hongera kwa kuniruhusu mimi kama Mungu alivyokuelekeza kwamba uniruhusu niende kazini, umeniruhusu na nipo kazini. Amesema Mungu akubariki sana kwa sababu tunafanya kwa ajili ya Kristo Yesu. Okay, kuna watazamaji wanakutazama na wengine hawajaokoka. Wape neno la wokovu leo ili popote anapoitazama KST TV ajue hakika mtumishi wa Mungu Bwana amemtuma leo kuniachilia neno hili leo.
Mathayo 11:28.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anatoa mwaliko. Ninajua kama hujaokoka huwezi ukawa salama, lakini usalama wako uko kwa Yesu. Hivyo nasema njoo kwa Yesu. Ukimkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako utaokoka. Kile leo amini, wokovu utakuwa wako. Amina.
Amen. Tayari umesikia. Kiri leo, amini, wokovu utakuwa wako. Mungu anautupenda na ndio maana alimtoa Yesu ili atuokoe. Kwa hiyo kiri leo, Yesu atakuwa mwokozi wa maisha yako. Mtumishi wa Mungu, ni shukuru sana kwa kunipa muda huu, na naamini watazamaji wamesikia neno hili ambalo umeliachilia kutoka kwa Bwana. Mimi unayeniona hapa, mwezi wa 12 nawekewa mikono rasmi kwa apostle. Ungependa kuongelea nini swala hili na kumwambia askofu sasa Mungu amemwambia mwachilie huyo kijana atumike rasmi. Hebu sema kitu kuhusiana na hili tukio ambalo linaendelea.
Amina. Karibu shambani mwa Bwana.
Amen.
Kuwa apostle manake unaingia rasmi kufanya kazi.
Ndiyo.
Na ukishaingia Mungu anakupa mafuta ya kukuwezesha.
Ndiyo.
Kwa hiyo usiogope lolote. Ukifanya kazi na Mungu, Mungu ndiye anayekuwezesha kufanya kazi. Kwa hiyo karibu sana umtumikie Bwana. Siku ile tukutane kwenye karamu kuu ya mwana kondoo wa Kristo.
Amen.
Mungu amegawa vipawa mbalimbali. Kuna kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na hicho hakuna mtu mwingine aliye nacho. Kwa hiyo hicho kipawa ambacho kiko ndani yako, Mungu anaenda kukutumia kwa hicho kusababisha mataifa na watu wengi kumjua Kristo aliye hai. Kwa hiyo mimi niseme hongera sana mtumishi wa Mungu kwa kumuona huyu kijana na kuamua kumweka rasmi. Kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake kitaenda kufanya kazi na kinaweza kikageuza ulimwengu ukamkiri Kristo na utukufu wa Bwana ukaendelea kutukuka. Barikiwa sana askofu, karibu sana, nakupenda.
Amina. Basi asante na Mungu akubariki.
Amen.
Kwa asiye kufahamu, angependa kujua mtumishi wa Mungu ameoa?
Ndio, nimeoa, nina mke mzuri, nina watoto watatu.
Wow.
Mungu amenibariki kwa kweli.
Hongera sana.
Asante. Mungu anatulinda, anatutunza, anatuokoa na mabaya. Gharama zinazotumika hakuna azijuaye na wala hatuwezi kumrudishia. Na ndio maana Mungu alitaka unapotoa utoe kwa upendo, si kwa sababu kwamba unatoa kwa sababu navyo au hauna au umelazimishwa. Unatoa kwa sababu unampenda, lakini pia kwa sababu unaonyesha uaminifu kwamba Mungu, kama si wewe, hata hiki nilicho nacho inawezekana singekuwa nacho. Biblia inasema Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Sasa kama Mungu ndiye anayekupatia, huwezi kusema yeye anampelekea Mungu eti kwa sababu mimi ni tajiri. Hapana, yeye ndiye amekupatia. Kwa hiyo unachotakiwa toa kwa sababu unampenda Mungu. Katika Malaki Mungu anaruhusu kwamba nijaribuni muone kama sitafungua madirisha na milango ya mbinguni na kuonyeshea mvua. Hajasema tumjaribu kwa maombi. Maana unaweza ukaomba sana, ukichemka wewe matoleo, bado utashangaa kuna vitu havitakwenda sawa sawa. Kwa hiyo sadaka mulie si sadaka ambayo watu wanapenda kutoa, ni sadaka ambayo inabidi ujidhabihu, uonyeshe, mwambie Mungu ni ukweli nakupenda, na Mungu katika hili ninaamini utafanya jambo. Halafu Mungu hali cha mtu. Ishara ya kuonyesha upendo na moyo wa shukrani. Sadaka ni kitu au vitu ambavyo mwanadamu anamtolea Mungu kama ishara ya kuonyesha upendo na moyo wa shukrani. Kwa nini tunamtolea Mungu? Jambo la kwanza, tunamtolea Mungu sadaka kwa sababu tunampenda.
Ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hivi tulivyo navyo vyote ni mali ya Bwana, ila Mungu ametushirikisha. Kwa hiyo anachoangalia ni ule uaminifu katika vile vitu ambavyo ametushirikisha. Na ni sawa na mtu awe na bosi yake amkabidhi fedha nyingi na kazi, akamwambia Bwana, mimi nitakuwa nipatie kiasi fulani, lakini kwa upendo wako wa kunipenda na kwa jinsi nilivyokusaidia, unaweza kuwa unakuja nyumbani vitu vidogo vidogo kama sadaka, zawadi, niseme kama zawadi. Kwa hiyo hata kama navyo vingi, ukienda na sukari hata ikataji kwa sababu na hela ya kununua sukari, ataipokea. Anachojua anaona kwamba unampenda, lakini pia unathamini vile vitu ambavyo amekuamini akakukabidhi ili uvisimamie. Kwa hiyo anapogundua unathamini, na yeye huwa anafurahi kuona kwamba kweli aliyemwamini ni mtu sahihi. Asubuhi nikasema, kwanza nilijiuliza swali kwamba nani anaweza akatuambia ni gharama gani Mungu anaitumia au gharama ya shilingi ngapi ambayo inatumika kwa mtu kumtunza kwa siku au hata kwa mwezi, au unaweza kujua ni kiwango kipi ambacho Mungu anakitumia kumtunza mtu, au yaani iwe ni kwa siku au kwa mwezi, au zile huduma ambazo Mungu anampatia mwanadamu. Mwana wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka tutembee na hili neno la Mungu na tutakwenda mstari kwa mstari kidogo kidogo, na hii nataka nikuonyeshe sadaka ambazo sadaka ilivyo na nguvu sana, ilivyo na nguvu sana. Sasa tuangalie nini maana ya sadaka. Nini maana ya sadaka? Maana ya sadaka ni zawadi yenye kubeba upendo, ni zawadi yenye kubeba upendo itolewayo na mtu au mwamini wa Mungu kuonyesha ushirika wa mtu na Mungu.